Huyu mwanaume alikuwa anamwagia maji maua yake, ila kitu cha ajabu akashangaa kuona kama ardhi mbona inatitia. Kuangalia vizuri sehemu ya maua akaona kabisa kwamba ardhi imetitia na imeenda chini zaidi. Ghafla nje akatokea mke wake akamwambia, "Mume wangu shida nini?" Yule mwanaume akamwambia kwamba naona kama ardhi haiko sawa. Yule mwanamke akamwambia, ni wasiwasi wako tu, ila hakuna jambo lolote. Huyu mwanamke alionekana kama hajui chochote, ila mwanaume anashangaa kila siku kila akiamka anaona kama ardhi inatitia tena upande wa ua tu. Akadhani labda kuna panya au kuna wadudu wakali huenda anasababisha hili jambo. Akaamua kuanza kulinda haya maua yake ili mradi lisije ikawa kuna jambo la ajabu sana liko chini. Na akawa anamwambia mke wake kwamba nahisi kuna kitu cha ajabu sana kipo hapa, lazima nijitahidi kukikabili ili baadaye sio matatizo makubwa. Akanunua sumu ya panya akamwagilia, na hapo hapo akachukua mitego ya panya akaeka, ili mradi tu kuweza kuilinda ardhi yake isiende chini. Aliamini huenda kuna mapanya ambao wanasababisha hili jambo. Akaeka mitego ya panya, akaeka peanut butter ili ajue tu. Sasa leo amekaa anaangalia hivi, akawa ni chochote tu, ila mwanamke akawa yuko kama juu anamwangalia mume wake na hana furaha, sijui ni kwa nini. Sasa inavyoonekana kwamba mwanaume leo hii amechelewa kurudi kazini. Mwanamke alivyoona mume wake amerudi akamkimbia kwa furaha, akaanza kumchekea akasema, mwanaume wangu umerudi. Yule mwanaume akamwambia, mimi sasa hivi nafanya sana kazi, kwa hiyo nitakuwa sikai sana. Mwanamke akamwambia, ngoja nikakuandalia chakula. Mwanaume anaangalia hivi anaona kama mbona kuna kitu kinatitia, mbona mitego inajifyatua? Je, chini kuna jambo gani? Akaangalia hivi mbele yake kuna kamera, akawa anaiangalia ile kamera. Kwa pembeni hivi akamwona jirani yake naye anachungulia dirishani. Akawa anamwagia maji maua, ila jirani yake akamwambia usimwagilie maji mengi, unaweza ukaribu. Mwanaume baada ya kula akawa anaondoka, akamwaga mke wake.
Sasa ardhi nzima.
Ile mwanamke anaingia ndani anarudishia tu mlango, ghafla anafungua hivi kabati kama kuna kitu amekificha hivi, anachekacheka hivi, ila kuna jambo la ajabu likatokea, akasikia kama kuna mlipuko wa ajabu umetokea. Kumbe yule mwanaume alikuwa ametega mabomu na alipua pale. Yule mwanamke akawa tayari ameshapiga simu polisi na fire wafike. Walipofika pale wakaanza kufanya uchunguzi. Kumbe yule mwanamke alikuwa anatoka na jirani yake na kutitia kwa sababu alikuwa amechimba shimo la chini ili jirani aende kwa mwanamke usiku kalale naye. Sasa baada ya kulipua yule jirani chini akawa amefariki pale pale na ukweli ukajulikana.